Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutoa maoni yao na kusema kwamba kanuni zinazotolewa katika channel hii ya Mr. Over ni za kweli na za uhakika kwa asilimia kubwa. Niwapongeze tena wale wote ambao wanakutana na kanuni hizi, pengine kanuni hizi zikawa hazijatoa kwao kwa siku hiyo na wao wamekimbia moja kwa moja. Lakini niseme jambo moja kwamba uvumilivu hula mbivu. Kanuni inaweza ikatoka leo ukaifanyia kazi, pengine labda ikakataa tu kwa siku ya leo, lakini kesho na kesho kutwa ikaendelea kutoa. Kwa hiyo unapokutana na kanuni pengine isitoe vizuri kwa siku hiyo, basi kesho irudie tena kanuni hiyo, inaweza ikakupa mafanikio. Kama wewe ni mgeni, basi subscribe hapo ili vipindi visiwe vinakupita. Like, comment na kushare ili tuende sambamba wote pamoja. Leo nimekuletea mbinu nyingine mpya kabisa ambayo itakusaidia wewe kupata magoli mawili. Mbinu mpya ambayo itakusaidia wewe kupata magoli mawili kwenda juu. Na mbinu hii ina asilimia nyingi kabisa za matokeo. Twende moja kwa moja kwenye mbinu yetu. Twende moja kwa moja kwenye mbinu yetu. Mbinu yetu ni kama kawaida vile vile. Twende katika spoti. Ukishaenda kwenye spoti moja kwa moja, twende kwenye market. Ukishaenda kwenye market, select double chance. Select double chance. Baada ya kuselect double chance itakuja kama hivi ilivyo. Aha. Ikishakuja kama hivi ilivyo, basi ngoja nikupe siri ya namba hapa na wewe uitumie, pengine unaweza ukawa tajiri kama tulivyo matajiri wengine. Okay, namba ambayo nakupa leo ambayo itakupa magoli mawili, tumia namba hii hapa. Namba hii ipo kwenye 12 alafu 1.25. Kanuni ni kwamba kanuni ipo kwenye hili box. Odds ni 1.25. Kwa hiyo tafuta hizi odds 1.25. Ukipata hata 5 ama 4 zinatosha sana. Alafu sasa basi ukishapata hii 1.25, wewe moja kwa moja unaingia humu ndani kutafuta magoli yako mawili. Okay, tunaingia ndani. Okay, tukishaingia ndani kama hivi, unaenda kuselect 2 goals over 1.5. Kanuni yetu ni hii hapo. Alafu baada ya kanuni hii ukiipata, unaingia ndani kwenda kuselect over ya 1.5 2 goals. Kanuni hii inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana, na hasa ukichukua mechi kuanzia 5 kushuka chini. Kwa hiyo kama ukipata kanuni hizi nyingi, zigawe katikati. Cheza kuanzia game 5 kushuka chini. Kwa mfano Tumepata hii moja. Okay, tuna select, tuangalie nyingine tena, tuangalie nyingine. Okay. Okay. Hazipatikani lakini zinapatikana, hazipatikani lakini zinapatikana. Okay. Hazipatikani lakini zinapatikana. Okay, kuwa mvumilivu kwenye mafanikio ni kuwa mvumilivu, usitake vitu viwe vinakuja kuja tu haraka haraka. Yeah, navumilia. Ukipata kamoja kwako sawa, ukipata mbili pia ni sawa, ukipata tatu ni sawa, ukikosa kabisa sawa. Wow. Hii hapa. Kwa hiyo ukipata hii unaingia humu ndani Troyes Vislens. Ukishaingia humu ndani, wow, mtandao wangu leo. Okay, kanuni ni hii hapa, lakini tunachokitafuta ni 2 goals over 1.5 selected. Kwa hiyo baada hapo una select, unatafuta na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Ukipata tano unaweza ukapata odds nyingi sana ya unaweza kupata, ila kwa sasa mimi nimepata hizi mbili kulingana na time, hizi hapa mbili. Kwa hiyo odds moja pointi hizo, kama una hela za kutosha unaweza ukajiwekea zako 50,000, ukiweka 50,000, 75,000 sio mbaya, 25,000 faida sio mbaya. Kanuni hii inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. Hebu fanya mkeka ni huu hapa, nadhani umepatikana. Kwa wenye hela ndefu chezeni, mkeka ni huu hapa. Turudi baadaye kesho hapa watu watatoa ushuhuda. Watu wanatoa ushuhuda kwamba vizuri sana kanuni hii bwana iko poa. Hebu tucheze wote kwa pamoja kanuni hii tuone mafanikio yanayokuja.